Jina langu wao Saidi Machimachi, ni mjasiriamali mdogo mdogo kwa soko la Sabasaba ambayo tumevunjiwa. Yaani nina masikitiko makubwa sana kuhusu manispaa ya Mtwara Mikindani, jinsi matendo yaliyotutendea wajasiriamali. Tumevunjiwa soko letu la Sabasaba, tujaokoa kitu chochote. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wajasiriamali tunahangaika, hatuna pa kuuzia biashara zetu. Ikiwa sisi tulipewa mikataba, tulikuwa na vizimba, tulipewa mikataba ya halmashauri, tulifunga mikataba na mkurugenzi. Soko letu limevunjwa usiku, hatujaokoa kitu chochote. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjasiriamali nimeathirika kijinsia. Soko letu 95% ni kina mama. Kina mama tulitolewa soko kubwa kwa kufukuzwa, tukafika kwenye kata ya Chikongola, ili ni soko la kata na tulikaa tukihalali, lakini manispaa ya Mtwara Mikindani ilivyotufanyia sio kweli. Cha kwanza tunaomba Mama Samia Suluhu uliko, utuangalie sisi kina mama jinsi tunavyoteseka, tunahangaika. Na toka pigo tumelipata, kuna kina mama ameathirika, kina mama amejifungua kwa mstuko, jinsi jeshi la polisi hivyo tunatuhangaisha. Jeshi la polisi la Mtwara linatumika vibaya, halitutendei haki sisi wananchi. Mama Samia kokote uliko, uje utusikilize sisi kilio chetu wana Mtwara, kina mama sisi. Utuangalie, utusikilize, kwa sababu sisi hapa tulikaa kisheria, mkurugenzi atulizimisha viwanja na tumefanya vikao na mkuu wa wilaya. Na matukio yote toka tumepata hadha hizo za mafuriko ya kubomolewa, mkuu wa wilaya tujamuona wala mkuu wa mkoa wala kuja kutupa pole. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunamuomba Mama Samia Suluhu aje hapa atusikilize wananchi jinsi tunavyohangaika. La pili, tulituma tume, tulienda hadi kwa Majaliwa, katibu mkuu wa Majaliwa, tulionana naye Lwangwa, tukampa barua yetu na akatuambia rudi Mtwara, tutakuteni Mtwara, tutakuja kulimaliza hilo tatizo. Tuna masikitiko sana makubwa, hatujasikilizwa kwa katibu mkuu na alituzuia siku ya kuja waziri mkuu huyo katibu tusitoe mabango. Kwa hiyo tunaona sisi kina mama tunanyanyasika. Kwanza tumeshanyanyasika kiunyanyasaji wa kisaikolojia. Hapa kama mimi sasa hivi sijui kwa kwenda. Watoto sijui nitawalisha nini, watoto sijui nitawasomesha nini. Sababu mali zangu zote ambazo kwenye vizimba vyangu vilikuwepo, biashara zangu zote serikali imebomoa, tena imekuja kubomoa usiku, haijatupa notisi wala nini. Kwa hiyo kama kweli Mama Samia unatusikiliza, ulifanyie kazi hili, sisi tunakuomba Mtwara uje tusikilize kilio chetu sisi kina mama wajasiriamali wadogo wadogo. Sababu hili ni soko, halmashauri ilitupa mikataba, ilituidhinisha kila kitu. Tunashikwa na polisi, tunatiwa ndani, tunatozwa faini kina mama wajasiriamali, tunauza pilipili tu mezani, lakini tumetiwa ndani, tunatoza faini 50,000. Faini inakuwa ni kubwa kuliko hata kama mitaji yetu ambayo tunapanga hapa mezani. Kwa hiyo tunaona kama serikali ya Mtwara inatuonea sana. Mkurugenzi, hasa mkurugenzi anatuonea na halmashauri yake. Kwa sababu kina mama sisi wajasiriamali, hili soko la kata tulivyofika hapa kufanya biashara zetu, tuliuziwa viwanja na halmashauri. Kuna watu wa halmashauri walituuzia viwanja, kuna aliye kanunua 600,000, mimi mwenyewe nilinunua kiwanja 1,000,000, na aliyekatuuzia ni mwanasheria wa manispaa na alitueleza kwamba hii viwanja nauza, nimetumwa na mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani. Sasa leo tumeuziwa viwanja na leo soko letu linakuja kubomolewa. Mama Samia tunakuomba uje tukuonyeshe mmoja hadi mwingine aliyetuuzia sisi viwanja. Mkuu wa mkoa taarifa zote anazipata, amekuja kutupa notice ya siku 7 na hadha zote, yani serikali yote inatuzalilisha. Kama ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sakata hili linaendelea. Kwa nini yeye haji kutuulizia sisi wananchi wake kero zetu akazisikia? Kwa hiyo tatizo ndio hilo. Mama Samia tunakuomba kabla ya siku 2 uje Mtwara tusikilize wajasiriamali kina mama tulivyoathirika. Wengine wamejifungua watoto kabla miezi yao bado kwa sakata ya mapolisi jinsi walivyotutumia. Jeshi la polisi linatumika vibaya, mkuu wa kituo pamoja na watu wake. Watu wametiwa ndani zaidi ya siku 13 wako ndani, hawana dhamana, hawana nini. Kina mama wengine wako mapolini wanahangaika mpaka leo hawajatoka. Tutahangaika hivi hadi wapi? Serikali ya Mtwara manispaa Mikindani inatugandamiza. Serikali yote ya halmashauri, mkurugenzi anachoamua ndio anachokifanya, na anasema kabisa nitakachokifanya ndio hicho hicho, hakuna sehemu yote ya kunipeleka. Kwa hiyo Mama Samia, kilio chetu sisi Mama Samia, utukute sisi kina mama. Tukute sisi kina mama Mtwara, uje uangalie, utembelee masoko yote mpaka soko tuliyopata asali. Hatuna mitaji, mali zetu serikali kwa kupoteza shahidi imevunja usiku, asubuhi imezoa takataka zote zimepeleka dampo. Tunaishije sisi kina mama wakati tunasomesha? Kama mimi sina mume, sina baba, sina mama, na watoto 6, nitaendeshaje watoto 6 hao? Watasoma vipi watoto 6 hao? Wakati mimi biashara zangu zimeshafanyaje? Zimeshaharibika. Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo. TV hii inayoonekana Tanzania mzima, sijui wapi wapi wapi, tusikilize sisi kina mama wajasiriamali. Tumeathirika sana. Tumebomolewa mabanda yetu kati tuna mikataba, tuna risiti kwa ushahidi, marisiti tunazo.
Nipe mikataba nionyeshe. Marisiti nazo na hizo risiti za faini tumetoza polisi tunazo, tunaonyesha mikataba hii halali. Hatujadhulumu na mikataba yetu ilikuwa bado. Hatujapewa notice, tunahamishwa kama sisi wanyama, kama sisi mbuzi, kama sisi sio binadamu. Kwa hiyo Mama Samia tunakuomba, mimi nasikia hotuba za Mama Samia unaelezea kwamba mjasiriamali mdogo mdogo alipo usimtoe, aendelee na shughuli zake. Tukichukulia mfano pale Mbagala pale, wafanyabiashara wamepanga biashara hadi barabarani. Mtu anasogeza gari barabarani, anasogeza biashara, na wewe unatamka tamko Mama Samia kwamba muache machinga afanye biashara. Sasa machinga sisi hapa tunanyanyasika, ambao tuko kwenye maeneo halali, soko lililohalilishwa na halmashauri na kata inaridhia na kila kitu. Tunalipa kodi ya halmashauri, kila ushuru mdogo mdogo tunatoa. Na wewe Mama Samia unaeleza kabisa kwamba serikali jenga ukaribu na walipa kodi. Kodi hizi tunalipa bado tunanyanyasika. Sisi tunaomba Mama Samia kilio chetu tusikilize, wajasiriamali wa Mtwara, wanawake, soko letu 95% ni kina mama ambao tulihama soko kubwa kuhamia soko la mtaa Chikongola ambao tunatambulika na serikali. Kwa hiyo uje uangalie, ushahidi wote tunao, watu wote waliouziwa maeneo na manispaa kuanzia milioni 100,000 wapo, upate ushahidi, usikilize hili shtaka letu. Sisi tumechoka, tunahangaika, tunanyanyasika. Serikali Mtwara haipo. Mamlaka wanayotumia vibaya, mkuu wa kituo anatumika vibaya. Sisi kina mama wauza mchicha, wauza matembele kweli tusimamwe na askari polisi na mabomu na sijui mabunduki nini? Sisi hatujazoea kuishi hivyo. Alafu sisi kina mama ndio tunachagua uchaguzi mkuu uje Mama Samia, ili sisi kina mama turudi kwenye uchaguzi, nyoyo zetu zimesafika. Kwa sababu sisi leo tunateseka. Tunateseka kwa nini? Wakati sisi kina mama ndio chanzo cha wewe Mama Samia utusaidie. Sina zaidi ya hilo Mama Samia, kama unanisikia uliko, tunakuomba haraka sana uje utusaidie sisi kina mama.
Kwa majina naitwa Mohamed Ismail Mnapela, ni mjasiriamali wa soko la Sabasaba ambalo tumepata mafuriko ya sintofahamu kutokana na mamlaka yasiyokuwa na busara. Nikizungumza hivyo ni muhanga kabisa, kwa sababu siku ya tarehe 2 nilikamatwa na polisi nikatiwa mahabusi na mali zangu nyuma huku zikavunjwa zikachukuliwa, mimi mwenyewe nikiwa mahabusu siku 14. Na tulipojaribu kufuatilia kuulizia, wakatuambia hamuwezi kutolewa mpaka waziri mkuu apite, ndipo nyinyi mnaweza mkaruhusiwa kutolewa dhamana au kupelekwa mahakamani. Hatujafunguliwa kesi mpaka leo tunapoongea. Tumetoka tarehe 13, tarehe 14 tulipotoka polisi. Nimetoka polisi hata sasa hivi ninapoongea hali yangu sio nzuri, kwa sababu tumeteseka sana. Mkuu wa mkoa anatamka kwamba amekuja kunyosha watu wa Mtwara kisheria. Kwa kweli mimi niombe serikali kuu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, naamini ulikuja huko na mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa wote, yule aliyotoka mpaka aliyekuja na yeye amekuja na changamoto, kwa sababu amekuja hajatusalimia, hajatatua tatizo letu, na alilikuta tatizo na amesema tatizo nimelikuta na nitaendeleza. Kwa hiyo yeye anaendeleza wimbi la mkuu wa mkoa alioondolewa, kwa maana alitudhulumu, lakini pia na yeye anaendelea kutudhulumu na kuvunja mali zetu na kuharibiwa. Hapa nilipo naongea sina chochote, sina hata mtaji. Watoto wangu wanateseka, nimerudi mahabusu siku 14 na niko mahabusu. Ninachoomba Waziri Mkuu, tunaona mikoa ya wenzetu unapotembelea unapata kero kutoka kwa wananchi, lakini nashangaa mnapokuja Mtwara viongozi wa kitaifa hamtafuti chanzo na kero za wanamtwara. Hata wazee wa Mtwara hamjawahi kuongea naye. Mtwara hapa viongozi wanayekuja hawathamini wazee na wala hawajui kama Mtwara kuna wazee. Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, kuanzia mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, RPC, OCD mpaka mkuu wa kituo, wote hakuna mwaminifu wala hakuna kiongozi, wote ni wabovu, kwa sababu wamezamilia kuja kutuharibia mali zetu na kuharibu afya zetu kwa ujumla. Naomba Mheshimiwa Samia Suluhu, ili unapolisikia hapa tulipo, tupalikuwa na soko la kata ya Chikongola ambayo limerasimiwa na mkurugenzi na mikataba ipo, lakini mpaka tunapoongea hapa limevunjwa bila ushauri, bila utaratibu, na mali zote zimechukuliwa na hao viongozi akiwemo na mkuu wa kituo. Kwa hiyo naomba tafadhali, huko uliko Mheshimiwa Rais na Waziri, mtusikilize na muje mtuangalie hali iliyopo huko si nzuri, sintofahamu.
Hakuna wazee, hakuna vijana, yani viongozi wanaokuja huko hakuna wanayemthamini. Tafadhali tunawaomba, kwa nini mkija huko hamuhitaji kero za wananchi? Sisi tunaona mikono wenzetu. Kwa hiyo machache yanatosha.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi, mjasiriamali mdogo wa soko la Sabasaba. Kero yangu mimi ni ya kuvunjiwa masoko. Soko letu limevunjiwa, soko la Sabasaba, soko ambalo lipo kwenye kata na soko ambalo limekaa kisheria. Tuna mikataba ambayo inatambulika serikali yote, kuanzia mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkataba huo wanautambua. Umeona, meya, wote wanautambua mkataba huo, na tuko kisheria, liko kwenye kata na tunavunjiwa bila sababu za msingi, na tunavunjiwa pasipo notice ya kueleweka, haujatenguliwa mkataba wala nini, lakini soko letu limevunjiwa na limevunjiwa usiku. Hatujaokoa mali yoyote, tumevunjiwa mabanda yetu, na soko lile 95% ni wanawake, akina mama sisi, na ndio tunayopata tabu mpaka leo hii. Tunateseka, tunasomesha, yani kila kitu tunahudhuria sisi akina mama, na tunanyanyasika mpaka sasa hivi, hatujui wapi tunakoelekea, hatujui tunakotoka wapi tunakoelekea. Soko ambalo lina mikataba, mikataba ile inatambulika na ipo kisheria. Leo hii tunakimbilia huku na huku nako wanakuja, yani mkurugenzi anawatuma askari kuja kututawanyisha sisi na kuwakamata viongozi wetu na kuwaweka ndani na kuwapiga faini. Faini ambazo tuna marisiti, wanapigwa faini 50,000. Mpaka leo hii hatuna amani ya kufanya kitu chochote. Wanawake sisi tunateseka. Wanawake sisi na ndo wanawake ambao tunapiga kula kuichagua Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tukiamini kwamba chama hiki ndio watetezi wa wanyonge. Lakini leo hii Chama cha Mapinduzi ndio imekuwa fimbo ya kutuadhibu sisi wanawake sisi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa fimbo ya kutuadhibu sisi. Mkurugenzi anafanya vile anavyotaka. Ikiwa sisi Mtwara yetu tuna mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa mkoa, tuna tuna mbunge ambaye tulimchagua sisi akina mama, tukajipanga foleni tukamchagua mbunge ili atutetee, na tulimchagua mbunge na rais wa CCM tukiamini chama cha CCM ndio chama cha kuwatetea wanyonge. Lakini leo hii wanyonge sisi, CCM hiyo, yaani serikali ya CCM imekuwa fimbo ya kutugeuza sisi na kutuadhibu sisi. Viongozi wetu wengine wako mapolini mpaka leo hawajatoka. Kwa hiyo tunachokiomba kwa Mama Samia, atuhurumie sisi akina mama, tunateseka, hatujui wapi tunakoelekea. Wenzetu wako mapolini, wakitokea askari wanakuja kutukamata na kutuweka ndani na kututoza faini. Wakati huo tunaona Kariakoo wamachinga wamemwaga biashara zao chini, wanafanya biashara bila unyanyasaji wowote, wanafanya shughuli zao kwa amani kabisa. Lakini sisi soko la Sabasaba imekuwa kila siku gunzo. Askari wanatumika vibaya, jeshi la polisi linatumika vibaya, yani linatuadhibu kwa kila kukicha. Mkurugenzi anatoa askari wake anatuadhibu sisi kila siku. Tumekuwa wanawake kila siku tumekuwa mbio kukimbizana, kukimbia askari. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusaidie sisi wanawake, tunanyanyasika. Wanawake sisi ndio tunaosomesha, wanawake sisi tuna mikopo, tunashindwa kujiendesha kimaisha yetu, watoto wanateseka majumbani na sisi akina mama tunanyanyasika, tunateseka kila siku mbio tukiona askari. Tunamuomba Mama Samia, jeshi la polisi la Mtwara halipo, tunateseka, tunanyanyasika. Yaani askari tu wa Mtwara wote wanatukandamiza sisi, kutunyanyasa sisi wanawake kila siku. Namuomba Mama Samia popote alipo atusaidie sisi wanawake na wenzetu walioko mapolini waweze kutoka mapolini. Hapa ninapoongea mimi leo sitalala nyumbani, polisi lazima watanitafuta. Kwa hiyo naomba Mama Samia, mimi leo naenda mapolini, naomba ndani ya siku mbili tatu uje ututetee sisi wanawake wenzio, tukiamini wewe Mama Samia unaweza kutuhurumia sisi kama kina mama. Uje Mtwara uone maovu haya yaliyokuwepo Mtwara, na uje nikuridhishe kwa mikataba. Utaiona mikataba ambayo tumefunga kihalali, tumefunga kisheria. Uje ujiridhishe kupitia mikataba, uje ujiridhishe kwa mapato yanayoingia jimbo hili madogo kulingana na sisi wafanyabiashara. Tumekuwa kila siku watu wa kuhangaika, tunahangaika wafanyabiashara sisi ndio tulikuwa tunatoa mapato makubwa. Mheshimiwa, tunakuomba uje Mtwara ututetee wanawake wenzio, watu wako mapolini, uje hata wale wako mapolini warudi majumbani kwao. Mimi hii naenda polini, sitalala nyumbani, najua askari lazima watakuja kunifuatilia. Kwa hiyo naomba Mama Samia, ukisikia kilio hichi uje ututetee sisi. Mbona wamachinga Dar es Salaam wanafanya shughuli zao kwa amani? Yaani hapa mkurugenzi amekuwa yani anatumia vibaya askari wake. Yaani mkurugenzi huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Pamoja na mbunge ambaye niliojipanga mimi foleni nikamchagua mbunge kwa kuamini chama cha CCM ndio watetezi wa wanyonge, lakini mbunge huyu yuko chini ya mkurugenzi. Yaani mkurugenzi kila kukicha anatoa askari na kutukimbiza sisi, na wanaowakamata wanaenda kuwapiga faini. Mimi nina sababu gani ya kukaa foleni kuchagua Chama cha Mapinduzi ikiwa leo hii kimegeuka fimbo ya kuniadhibu mimi? Yaani kama Mama Samia ungekuwa mbele yangu leo ilibidi nirudishe kadi hii kwa hasira nilizo nazo, na mimi leo naenda kulala polini. Mama Samia uje ututetee wanawake, tunateseka sisi.
Kwa jina naitwa Mahmudu Shaibu, mimi ni muhanga mfanyabiashara niliotoka katika soko la Sabasaba kuja katika soko hili la Magomeni. Lakini kwa nini nasema ni muhanga na mimi ni mjasiriamali ambayo ni mwasilika mkubwa? Kwa maana ninamaanisha kwamba hapa ninavyoongea hata mtaji wangu sina. Kwa mantiki ya sina, yani kwamba kule sisi wakati siku ambayo kwamba tunahamishwa, maana tumehamishwa kwanza kilazima. Na lengo kubwa ambalo tulikuwa tunajadili pale ilikuwa mjadala wa kwamba sisi tuhamishwe pale katika mazingira ambayo yanaridhisha, ili tunakoenda tujue tunaenda kufika katika hatua gani. Lakini hao walikuja wakavunja ghafla, na tunavyoongea hapa kwamba mimi vitu vyetu vilikopo humomo na vilivunjwa binafsi, kwa sababu mimi binafsi nilikamatwa na polisi siku hiyo ya tukio jioni, ambao kwamba sisi tulikuwa tunazuia yani wahuni wasiingie pale katika hali ya kuchukua zile mali kwa staili ya kuiba, ila askari wakatukamata sisi ili mradi sisi mali zetu ziibiwe. Na mpaka hapa ninavyoongea mimi chini tu nilikuwa na mali sio pungua hata ya milioni 7. Hapa ninavyoongea kwamba mpaka sasa hivi sina hata shilingi. Nimetoka kule Sabasaba baada ya kutoka polisi juzi kutuachia. Nilivyotoka kule nilivyokuja huku, yani hapa mimi nimekuja tu kazi ya kwamba ninakuja ninaongea na wafanyabiashara wenzangu wakinichangia shilingi 2000 mimi ndo naishi. Lakini biashara na mtaji mpaka sasa hivi sina. Haya yote wasababishaji wakubwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, mkuu wa wilaya akiongozwa na meya. Ndio hao ndio watu wakubwa ambao wanashawishi na kufanya hili jambo sisi wafanyabiashara tuendelee kuyumbayumba. Na hili lote linatokea kwa sababu wao wana maslahi binafsi juu ya soko hilo la Chuno, ambalo sisi wafanyabiashara wajasiriamali wa biashara ambayo sisi tunaifanya, soko hilo sio rafiki kwetu, lakini wao wanatulazimisha sisi tuende huko. Sisi tumejaribu kukaa tukawaelekeza cha kufanya, lakini wao hawataki kutusikiliza, wanaamua kutumia mabavu, wameamua kutumia nguvu, mpaka imetokea hatua kwamba wanatumia kabisa kauli kwamba nyinyi sisi tutawakomesha na mtaenda kulima. Yani nyinyi hapa wote lazima mtoke. Yani kwa hiyo sisi tunajiuliza, bado tunajiuliza maswali yetu kwamba lengo la manispaa au la mkurugenzi pamoja na meya ni kuendeleza manispaa yetu ya Mtwara Mikindani, kudidimiza au kukomoana. Na kama kukomoana, wanatukomoa kwa lengo gani? Sisi wajasiriamali ambao wadogo wadogo, mitaji yetu midogo, sisi wajasiriamali ambao kwamba tumekaa tumejiorganize, tukasema twende yani tunaumia kwa kweli, tunateseka. Kwa hiyo tunaomba kabisa, tunamuomba mama ili sisi huku nalo linatutesa, aje atuokoe. Hapa ninavyoongea kwa sababu hapa ninaongea sasa hivi na nimeambiwa nikaripoti kituo cha polisi saa 4 leo. Sielewi katika maongezi haya ninayoongea, baada ya kutoka hapa nitakapofika kituo cha polisi kama nitarudi au sitorudi. Lakini kwa sababu sisi tunachokifanya tunaona ni hali ya uhalali, kwa sababu tunavyokaa ni sehemu ya soko, tunalipa kodi, tunalipa ushuru, na hata huko walivyotuvunjia masoko tulikuwa na mikataba ambayo inalipwa mpaka manispaa, na viwanja vyetu waliwatuuzia wao. Mwingine hata mwaka bado hajafikisha, alitoa milioni, alijenga, wamevunja na hakuna haki yoyote inayoendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunachokisema kiukweli kabisa, tuna malalamiko makubwa kabisa juu ya mkurugenzi na meya. Wanatunyanyasa juu ya, yani wanatunyanyasa sana. Yani tunaumia na tunateseka. Na ukiangalia kiukweli kabisa sisi tunateseka. Kwa hiyo tunaomba yale yanayoongelewa huko kwa wenzetu, sisi huku zaidi ya hao, kwa sababu sisi tumepigwa, sisi tumenyanyaswa na tumevunjiwa maeneo yetu ya kibiashara. Sasa mama, tunaomba, sisi tumeshakubali yote yaliyopita sawa, lakini sasa tumehama kule, tumekuja soko hili la Magomeni, tumekuja huku soko la Magomeni.
Kwa lengo tuendelee na biashara zetu. Wanakuja tena huko wanasema hapa tena tokeni, hapa sio soko, hapa sijui soko hili halifai nyinyi kufanya biashara, hapa soko hili. Mpaka tunashangaa, kwani hao lengo ni wafanyabiashara waendelee na biashara au lengo sisi kutukomoa? Sasa kwa hiyo tunaomba kabisa, tunaomba kwa uchungu mkubwa, tunaongea hapa tukiwa kama wajasiriamali wadogo, tunavyoongea hapa mitaji sasa hivi hatuna, lakini tukasema hapa hapa sisi panatutosha. Kwa hiyo tunaomba jamani, tunamwomba mama aje atoe maamuzi kwamba sasa sisi tunahitaji kufanya biashara katika hali ya uhalali na uhuru. Sisi sio watu wa Msumbiji, ni Watanzania. Kwa nini wanatunyanyasa kama watu wametoka nchi za yani wakimbizi kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu? Tunanyanyasika, tunakimbizwa sisi kama wakimbizi. Wengine wanafanya kazi ya kukimbilia mapolini, wanatutishia. Yani hatuishi kwa amani kabisa. Kwa hiyo sisi tunaomba kabisa kwamba jeshi la polisi nalo kwa jinsi wanavyotumika, mama nalo aangalie huku jeshi la polisi linatumika vibaya, linatumika vibaya. Kwa hiyo tunateseka sisi wananchi. Mimi maoni yangu ndio hayo.
Sasa kutokana na haya yanayoendelea, tumeamua kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Mikindani Emmanuel Mwagebeko. Huyu hapa ana haya kuzungumza. Mkurugenzi, habari?
Nzuri sasa hivi?
Salama, habari yako?
Nzuri nzuri.
Mimi naitwa Dani Kaboma,
Ndio ndio.
ni mwandishi wa habari, nafanya Icon TV Dar es Salaam.
Unafanya?
Icon TV, Icon TV online.
Ndio.
Sasa nimekupigia simu, kuna jambo moja hivi nikasema nikupigie ili tuweze pia kupata ufafanuzi pia kutokea kwako.
Mm. Mm.
Kuna taarifa tulikuwa tumezipata za malalamiko za wajasiriamali la soko lile la Sabasaba.
Mm. Mm.
Sasa kuna madai ambayo walikuwa wanadai, wanasema kwamba wamevunjiwa hilo soko, lakini pia kuna mikataba ambayo waliwekeana pamoja na mkurugenzi, lakini pia pamoja na DC mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tulipopata hayo malalamiko tukasema ngoja tumpigie simu mkurugenzi ili atupe pia ufafanuzi kuhusiana na soko hilo la Sabasaba.
Mm. Mm. Haya, nimekusikia.
Ndio.
Ina maana nyinyi huku wakati hao vyombo vya habari vinatangaza habari mbalimbali, mbona mambo yale mnatolea sana ufafanuzi? Au unauliza pia sana ufafanuzi kwa habari. Mara nyingi. Mtoto na ufafanuzi. Na kama nyinyi mnafuatilia habari, nafikiri majibu mlikuwa mmeshakuwa nayo. Au mnataka tena niongeze mara pili?
Hapana, sisi tuko Dar es Salaam na tulivyopata hiyo kwa sababu hatujai kufanya na hatujai kuisikia.
Mm.
Kwa ndio maana tukasema tukupigie mkurugenzi moja kwa moja, huenda kwa hao ambao
Sasa ni hivi, ni hivi bwana. Kwanza hao wafanyabiashara walikuwa wanakaa pale kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetangulia miaka 5 iliyopita, sijui.
Ndio ndio
Kwa hivyo wakati wanafanya shughuli pale muda wote huo walikuwa hawalipi kodi yoyote.
ndio
Wamekaa tu wanafanya biashara.
ndio
Haki utaratibu wa halmashauri ili uweze kumlipisha mtu kodi lazima uwe na, kwa mfano anafanya biashara eneo ambalo ni fixed, lazima uwe na mkataba naye kwamba uko hapa unaweza ukatoa namba kwenye sehemu ambayo unafanyia kazi, kama ni kizimba ukaipa namba, kama ni frame ukaipa namba, ili hata unapokuwa kumbukumbu zako kwenye mfumo unaingiza unasema ni namba fulani iko maeneo fulani.
ndio ndio ndio
Hata kwamba hata ukitaka kupata kumbukumbu kwamba ni kuna mtu hajalipa au amelipa, basi unajua kwenye kumbukumbu zako unaonyesha mtu fulani hapa ndo kuna gap namba hii haijalipiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kuwa na kumbukumbu zaidi ya malipo ya watu.
ndio ndio
Vinginevyo kama huna kumbukumbu hizo, huna mkataba hiyo, ina maana watu wanaweza wakawa wanalipa watu 100, lakini wewe unapata hela za watu 50.
ndio
Sababu huna reference, yani huwezi, huna pa kubase kwamba kwa nia 50 badala ya 100 au kwa nia 100 badala ya 150. Kwa hiyo tuliwapa mkataba kwa minajili hiyo.
ndio
Lakini ilikuwa ni baada ya kuwa wamekaa miaka mitatu bila kodi, lakini tukaona hapana, hao wanalali bila kodi. Sisi tunataka pato, hebu tuwa engage kwa namna hiyo.
ndio
Sasa baada ya kufanya hivyo, zile frame sisi wakati tunawataka kuwataka wale jamaa wenye vizimba vya ndani vya soko vile wahamie soko la Chuno, yale mafremu yaliyojengwa kwa matofali hatukuwataka wahame, tuliwaambia tu wapange biashara zao, kwa sababu ni maduka ya kawaida, frame waendelee.
ndio
Ila kwa sababu kule soko la Chuno kulikuwa na vizimba, soko la asili limejengwa kipindi hicho, wanapewa pale maelekezo, wakae pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa miaka hiyo kulikuwa hamna hilo soko. Sababu soko lizima, soko jipya imekuja liko rasmi, hao wenye vizimba vizimba wao sehemu sio rasmi, waende kule.
ndio ndio ndio
Na okay, mkataba unao, lakini mkataba unaisha mwezi labda mwezi Juni, lakini nikasema hivi, mnatakiwa nyinyi mna mkataba na sisi.
ndio
Kwa sisi wenyewe mkataba, kwenye mkataba na nyinyi tunataka, tunaomba tena muhamie pale kwa mkataba ule ule, tunabadili location tu.
ndio ndio
Ingekuwa ni jambo moja baya kama unavunja mkataba afu mwambie wewe ndio hapa nikafunja mkataba, hataki kuona hapa, hataki kuona hapa, lakini unasema Uende wapi, hatukwambii uende wapi, lakini sio soko la kwetu la halmashauri, tunavunja mkataba wako hapo uondoke, uhamie soko lingine pale kwa mkataba ule ule, na hapo ndio watu watasimama.
ndio Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo swala kwamba kuna mkataba si nini, una frame mkataba wao wanayo na mpaka leo wanayo, hatujaivunja wala frame zao nazo kwa namna yoyote.
Ndio. Ndio.
Wale wenye vizimba vya mbao mbao katikati ndio watakiwa wahame kwa mkataba ule ule wa location ambayo inakubalika, inaruhusiwa.
Ndio. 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 Kwa hiyo mkurugenzi, mlikuwa mnataka wahame, lakini kwa mkataba ule ule ambao walikuwa nao pale.
Kwa hiyo nafikiri ule ule wao ndio mkamili pale.
Ndio. Lakini kuna wengine pia taarifa ambazo wanazodai wanasema kwamba yale maeneo pia mliwauzia, kuna watu walinunua, kuna ambao walinunua kwa 600,000, kuna wengine walinunua milioni hapo hapo.
Yes. Sasa unasikia mwandishi, habari kama kuna watu walikuwa wajanja wanaomba maeneo kwa halmashauri, alafu wenyewe wanauzia wananchi wengine kule, ilikuwa ni jambo ambalo mimi siamini, kwa sababu kama kusema ni kuuza, ina maana huyu mtu aje na risiti ya halmashauri kwamba halmashauri uniuzia na nini kwa shilingi kadhaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama risiti ya halmashauri huna, alafu unasema nimekuuzia, ni habari ambazo mimi siwezi kuzitolea maelezo.
Ndio. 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 Sasa na ikawaje nani mkurugenzi, soko anadai kwamba limevunjwa usiku, lakini mbali na kuvunjwa usiku wenyewe wajasiriamali wanasema hawakupata hata fursa ya kutoa vile vitu vyao ambavyo vilivyokuwa ndani ya hilo soko.
Hapana bwana wewe. Yaani nafikiri yaani wewe kwa sababu gani? Hapo ndio Mtwara kuna waandishi wa habari wapo ambao walikuwa kwenye ground.
Ndio.
Ungefika pale soko la Sabasaba ile siku ya tukio, walikuwa wanakuja pale na kikuu, wanakuja pale si toi, wanaondoa vitu vyao.
Ndio. Ndio.
Yaani mpaka 5 usiku wanatoa vitu. Na wengine ambao hawakuweza kupeleka nyumbani, pale nje ya soko kuna miembe pale waliweka ile miembe vitu vyao vingi sana mpaka pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikaa nje ya meza vingi sana. Kwa hiyo soko linavunjwa pale ndani kwa hakuna bidhaa yoyote.
Ndio.
Yes, wale za maduka ya kwa matofali hawaweka bidhaa zao ndani, hatukugusa lini nyumba mimi nyingine ndio niligusa kwa sababu kulikuwa tumejiridhisha timu ya mkoa ilipita pale ya watu mbalimbali ambao walikuwa wanastahili kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wajue kwamba pale vitu vishatolewa vyote, hakuna kitu.
Na okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wakavunja. Na sio sisi wajinga leo tukavunja ukaharibu vitu watu kwa sababu na unavunja.
Ndio. Ndio. Na ikawaje? Kwa sababu kuna wengine wanalalamika kwamba mbali na hapo kuvunjiwa soko, lakini kuna baadhi ya viongozi wao, lakini pia wajasiriamali wengine walikuja wakakamatwa na jeshi la polisi wakakaa ndani zaidi ya siku 15, wengine siku 14, na wakanyimwa hata dhamana pia kutoka nje.
Sasa mwandishi, kazi ya mkurugenzi sio kukamata wahalifu. Sio kukamata wahalifu. Kwa hiyo kama nataka kujua watu wamekamatwa vipi, hizo ni habari zinatolewa na jeshi la polisi.
Na unafanya nini sasa mkurugenzi sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba wajasiriamali wadogo wadogo kama hao, na Mheshimiwa Rais pia alishataka kwamba watengewe maeneo kimfano ambao watafanya pia shughuli zao kwa usalama mzuri, na wewe kama ni mkurugenzi na pale pamevunjwa, umetaka pia watoke hapo waende kwenye soko lingine. Wanadai wengine wameenda kwenye soko la Magomeni, lakini bali wameenda kwenye soko la Magomeni, soko la Magomeni pia napo wanaambiwa pia watoke. Lakini moja ya kauli zako ambazo wanasema kwamba zilisikika ukidai ukiwaambia kwamba watakaotoka pale wengine wanaweza wakapata fursa ya kwenda kwenye masoko pia mengine, ukiachana na lile soko la Chuna ambalo ulikuwa umelizungumzia.
Iko hivyo, wameelekezwa hivyo kweli. Nimewaambia kwamba kama wanataka kwenda soko la Chuno, kama ambavyo wamekuwa wakisema yeye soko la Chuno mmejenga masimenti pale chini, sisi tunashindwa kuchimbia dawa zetu. Sababu yao kubwa wanataka kwenda soko la kisasa. Fika wakubaliana kwamba mnaweza mkaenda kwenye masoko mengine ambayo ni rasmi ya halmashauri. Huko Magomeni ulikoenda ni soko rasmi.
Okay.
Magomeni B, lakini Magomeni A kuna soko lingine rasmi. Kuna masoko rasmi kadhaa yapo na yana nafasi.
Okay.
Mwambie kama unataka kwenda soko jipya la Chuno, unaweza kwenda soko lingine ambalo ni rasmi.
Okay.
Kwenye nafasi ukae.
Okay.
Ila kwenda soko kwenye soko ambalo tayari nafasi ambazo zimetengenezwa zimejaa, unapotaka kukaa pale kwa kulazimisha unataka uanze kujenga nje kiholela, ndio ambayo tumekuwa tukiwaambia kitu hakikubaliki.
Okay.
Kwa Magomeni B soko hili nafikiri pale vizima kama tumejaa.
Okay.
Ila Magomeni A kuna soko lingine rasmi ambalo lina vizimba ambalo nafasi.
Okay.
Kuna soko la Kianga lina nafasi.
Okay.
Kwa hiyo maana wale kama wanaona Chuno haiwezekani, basi haya masoko kwenye nafasi unaweza kaenda, kuna shida, lazima uende tu. Kwa hiyo kwenye maeneo ya kufanyia biashara bado kwamba watu wamekosa hapana yapo. Ila sema ni kwamba wanapozidi kuchelewa, si nafasi ambazo zilikuwa ziko pale Chuno, wanazidi kuomba wananchi wengine ambao walikuwa hata sio wafanya biashara fulani, wanaona nafasi wanaomba. Kwa hiyo tunazidi kuwapa. Lakini wakati tuna mara ya kwanza tunatoa maelekezo kwamba wahame watu wa Sabasaba waende Chuno. Kila tulifanya saa kulikuwa na nafasi kule 300 na kitu kule nani Chuno sokoni.
Okay.
Wakati Sabasaba kulikuwa na wafanyabiashara 172 wamezima. Kwa hiyo tuliwatoa wote walipata nafasi. Kwa sababu wameendelea kuchelewa chelewa, wakati nafasi zinazidi kuisha. Watu wengine wa kuomba, mwingine ambaye alikuwa afanya sio mfanyabiashara anaomba, wakati nafasi na wala iko nampa. Na hao bado wanaendelea kuzunguka huko sehemu nyingine ambapo sio rasmi, lakini yani wanaendelea kupata na nafasi pale nani soko hiyo, soko Magomeni B. Hawataki kwenda Magomeni ambapo kuna nafasi za kutosha, wananyanyaswa Magomeni B, sababu anajua wao. Kwa hiyo hali ni kama hivyo hivyo.
Okay. Mimi nadhani tukushukuru sana mkurugenzi.
Haya, asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.